Yes, siku ya juzi ilikuwa ni kama saa 11 hivi, tunaambiwa alikuwa anaenda kuonana na mwanasheria wake, akawa amekamatwa na jeshi la taarifa nakwambia ni jeshi la polisi, lakini pia akapelekwa kituo cha Oyster Bay pale, akalazwa pale kwa ajili ya ile usiku. Kwa hiyo tulishindwa kupata nini kinaendelea cha zaidi zaidi tu tuliambiwa kwamba alikamatwa kwa hayo makosa ya jinai, yani kutoa taarifa zisizokuwa za ukweli ambao lengo lake ni kudanganya umma, na yeye kumbuka ni mtumizi mzuri kabisa Na yeye ni mtumizi mzuri wa hii mitandao ya kijamii.
Na kupotosha. Na kuchochea mambo mabaya.
Lakini siku ya jana tukawa tunasubiria tujue nini kinaendelea, mpaka imefika mchana hivi hakuna kilichoendelea. Lakini pia tukapata, imefika jioni jioni, tukapata video ikionyesha kwamba sasa huyu mtu ametolewa Oyster Bay na ameenda kupelekwa mahakamani. Na tukaona pale moja kati ya video ambayo tulipata, alikuwa yuko mahakamani anaangalia angalia ye mwenyewe akiwa anasubiria kusomewa mashtaka yake ili aweze kukubali au kukataa. Uzuri bwana, hii Tanzania ni nchi ya haki. Mashtaka unapewa, haulazimishwi. Rausat, sasa ni lazima ili kosa umefanya, tumeona akaunti yako hii, hata kama tumeona akaunti yako hii hapa na unakiri ni akaunti yako, unatakiwa ukiri kwa mdomo wako kwamba kosa umefanya au haujafanya.
Na ndio maana ipo sheria, unajua, eh. Isingekuwepo sheria, kila mtu angekuwa anafanya kitu anavyotaka.
Anafanya anachojisikia.
Lakini unafanya kwa kufuata sheria. Lakini nataka niseme hii kesi ya Boniface Yai imewaishwa kuliko maelezo.
Kweli.
Maana tunaona yes, ndo nataka niseme, yani huo uzito umeifanya hii kesi iwaishwe.
Nadhani ina uzito wake.
Huwa tunaona kwamba mtu akishtakiwa au akipelekwa polisi anaweza kamaliza hata takriban wiki 2 hajapelekwa mahakamani.
Yuko tu pale, lakini unaweza kukuta huyo mtu amepewa, unakuta amepewa dhamana.
Kesi inafuatiliwa yani nataka niseme okay.
Eh,
Lakini unakuta wengine hata dhamana haijatolewa, lakini ule ufuatiliaji wa kesi unakuwa ni niseme labda kuna ugumu wa kuweza kupata ushahidi.
nadhani
Lakini hii kesi yake Boniface Yai kama unavyosema, kuna nakala ambazo zimeonekana hapo zina ushahidi au nakala alizokuwa akichapisha. Kwa hiyo kuna ushahidi ambao kwa namna moja au nyingine umeharakisha hii kesi yake iweze kuingia mahakamani. Na bila shaka
Na sio hivyo, tunadhani pia ni nature ya kesi. Unajua kesi ya kupotosha isipofanyiwa marekebisho ya haraka itapotosha jamii.
Yeah, itaendelea.
Kwa hiyo ni ya heri ukaifanyia marekebisho ya haraka, aliyepotosha yule yule ndo asimame hapo kutengua kauli yake.
Azungumze.
Kwa hiyo kama ni mamia ya watu walimwangalia, mamilioni ya watu walimwangalia, anatakiwa yeye asimame aseme kwamba hivi na hivi na hivi. Nadhani hiyo ni moja kati ya sababu iliyofanya hii kesi ikawa imeenda kwa haraka. Kwa hiyo nilikuwa naongea siku ya jana ambako baada ya kupandishwa hapo akawa amesomewa mashtaka yake, lakini alikaa na yote, alikataa. Ehe, alikataa yote na akasema hayeni hajafanya hivyo, na mwisho wa siku akawa ametuambia, tumeambiwa tu na mwanasheria wake kwamba hata dhamana ya kutoka ikawa imegoma kutolewa. Kwa hiyo dhamana yake nimetoka kuambia tu sababu kwamba polisi, jeshi la polisi lina kazi, lina jukumu, wajibu wake mkuu ni kulinda raia na mali zake. Ukiachana na kwamba Boniface Yai ni mtuhumiwa, vile vile ni raia. Kwa hiyo uhai wake uko mikononi mwa polisi, uhai wake ni haki ya polisi kuulinda. Sasa tunaambiwa akitoka nje ya mikono ya polisi inawezekana asiwe salama sana.
Usalama wake unakuwa zero.
Kwa hiyo amenyimwa hiyo dhamana kutokana na usalama wake, na ni vizuri akaendelea kubaki pale ili aendelee hata mapolisi pia na mapolisi pia waendelee kutafuta kitu ambacho kitawasaidia either wapate, yani kitawasaidia kumaliza upelelezi kwa uharaka.
Kuwa mikono salama.
Kwa maana ya kwamba ukirudi mtaani unaweza kuna mambo marafiki. Unajua bana, tumetoka kuongelea masuala ya mitandao. Mitandao ina mambo mabaya. Labda kuna hiyo siku alimtumia rafiki yake hivi na hivi na hivi, rafiki yake anakuja kukumbusha, ehe, nimeona umenanilia umekamatwa bwana.
Yes.
Vipi kuhusiana na lile jambo? Amegundua? Tayari unajikuta nipo nyumbani lakini tayari nimesha nivaba kitu. Kwa hiyo nadhani mambo kama hayo ndivyo ambavyo jeshi la polisi limekatalia huyu kutoka mikononi mwake. Na sasa hivi bado liko mikononi mwake. Lakini tunayo video ndefu kweli kweli ya wakili wake, lakini pia majaji ambao walikuwa wamesimamia kesi yake wanatueleza kwa ukubwa wake kesi yake iko vipi na mwenendo gani, jana nini kimetokea, nini kitaendelea. Maana tunaambiwa kwamba ataendelea kuwa hapo Oyster Bay mpaka tarehe 23 ambako kwa mara ya pili atarudishwa mahakamani. Sasa kwa sasa mimi, wewe pamoja na mtazamaji kwa pamoja tuangalie hii video ya huyu Boniface Yai, ya mawakili wa Boniface Yai wakiwa wametoka mahakamani jana usiku.
Watanzania mmefuatilia matukio ya hivi karibuni yanayozunguka kukamatwa. Naita kukamatwa kwa sababu tumechoka mahakamani, hatutaki kuwapa sababu watu wengine.
Lakini tungeweza kutoa characterization ya kisheria, tungeita kitu kilichofanyika ni tofauti, lakini wacha tu kwa sababu sisi ni mawakili, wacha tuite tu kwamba baada ya kukamatwa kwa Boniface Jacob ambaye alikuwa meya wa Kinondoni na baadaye Ubungo, alikamatwa katika mgahawa wa Golden Fork na baadaye kupelekwa kituo cha polisi Oyster Bay ambapo alikaa huko. Of course alipata usimamizi wa kisheria kutoka kwa mawakili mbalimbali, Hekima Mwasipu, Michael Lugina. Ilifanyika mambo kadhaa ya kisheria, mengine yalishindwa kufanyika ambayo nitakwenda kuelezea nini kimetokea. Baada ya hapo leo akaletwa mahakamani. Again, kwa sababu sisi ni mawakili, wacha tuseme kwamba aliletwa, lakini haya mambo tumeshalalamikia. Nafikiri tuliwahi kufungua hata kesi Mahakama Kuu tukilalamikia utaratibu wa jeshi la polisi. Wanafahamu kabisa kwamba huyu mtu wakili wake ni fulani, wangeweza kuwa professional kwa kupiga tu simu kwamba Kibatala, John Mallya, Hekima Mwasipu, tunampeleka mteja wenu polisi, I'm sorry, mahakamani, na sisi tungeweza kujiandaa, lakini tuliambiwa tu, tulikuwa tunaendelea na shughuli nyingine, tukaarifiwa na wasamaria wema kwamba Boniface Jacob amefikishwa mahakamani. Basi na sisi kwa haraka tukajiorganize tukafika hapa mahakamani na Boniface alipandishwa kizimbani majira ya saa 10 hivi, 9, 10 za jioni. That was more like 11, right? Yeah, more like saa 11. Yeah, sasa amesomewa mashtaka, tumeyazoea ya aina hii. Kwa hiyo pengine hilo lisingekuwa tatizo kwa sababu ameshtakiwa tu kwa mashtaka ya kuchapisha habari ambazo sio za kweli. Ni kaunti mbili, yani ni mashtaka mawili. Kwa hiyo akasomewa, ameyakana na tutafanya nayo shughuli za kisheria. Tuko wengi, tuna uzoefu wa kutosha, tuna ari ya kutosha, tumepumzika vya kutosha. Ya, kwenye upande wa kuendesha kesi substantively hatuna tatizo. Lakini upande wa mashtaka walileta maombi mawili, applications mbili. Ya kwanza wanadai kwamba Boniface Jacob alikataa kutoa access, alikataa kuwapa polisi ushirikiano, kwa maana kwamba kuwaruhusu waingie katika media mbili. Ya kwanza ni simu ambazo wanadai ni za kwake. Again tutashughulika nalo kisheria mbele ya safari, ambazo wanadai ni za kwake, lakini pia wanadai pia kwamba alikataa kuwapa access katika akaunti yake ya X ambayo zamani ilikuwa inaitwa Twitter. Tutashughulika nayo hayo yote, kwanza ana akaunti hizo kweli na nini, mambo ya kisheria, si tuko mahakamani ya na kama nilivyosema, ndio sisi tumesomea mambo, ni mawakili, kwa hiyo hayo tutashughulikia, lakini cha msingi ni kwamba upande wa mashtaka wameleta maombi, wanataka mahakama imwamuru Boni awape maafisa wa polisi, wapelelezi, wachunguzi access kwa hizo media mbili, hizo simu pamoja na hizo. Kwa hiyo tumepinga vikali maombi hayo, tumesema hayana sababu msingi wala basis yote ya kisheria, lakini kama mlivyoona tumetoka mahakamani usiku. Sasa in all fairness kwenye hili sisi mahakama tumeielewa kabisa, kwa sababu mwisho wa siku hakimu naye ni binadamu, si wenyewe tumechoka. Sasa kumtegemea hoja nzito za masaa kadhaa aamue kwa muda mfupi ni ku expect too much. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba atatoa uamuzi wa hayo maombi ambayo nimeyatolea ufafanuzi Jumatatu tarehe 23 saa 5. Lakini pia upande wa mashtaka wameleta maombi mengine, wanaiomba mahakama isimpe Boniface Jacob dhamana kwa wanachodai wao upande wa mashtaka kwa taarifa kiapo kimeapwa na afisa fulani wa polisi anaitwa Davis Msangi. Ya, ameapa bwana Davis Msangi kwamba usalama wa Boniface Jacob upo hatarini na hivyo kwa usalama wake mwenyewe, na katika kiapo nafikiri mliokuwepo mahakamani mmesikia wanadai kwamba Boniface Jacob amesema kwamba ana tishio la kutekwa na kuuawa eti baada ya kuchapisha habari fulani ambazo wanamtuhumu nazo. Again tumetoa hoja kwamba that is utterly baseless, ni vitu tu vya kubuni, havina heshima yoyote ile ya kisheria, na pia hilo nalo tumebishana mpaka usiku huu. Mahakama imeretire na itatolea uamuzi Jumatatu tarehe 23 saa 5. Kwa kutakuwa na maamuzi mawili. La kwanza, iwapo Boniface Jacob anapewa dhamana au hapewi dhamana na mahakama hii kutokana na kiapo cha Mr.
Msuya Msangi, sorry, kama nilisema Msuya labda ni kuchoka, ni David Msangi. Ya hiyo la kwanza, lakini la pili atatoa pia, mahakama itatoa uamuzi kuhusu ile ombi la ku access simu pamoja na hiyo akaunti ya Twitter. Lakini pia kesi ya msingi sasa, haya mashtaka mawili na yenyewe hiyo kesi au hayo mashtaka kesi itatajwa pia siku hiyo hiyo, kwa sababu amri zinazohusiana na pengine anakwenda nyumbani na kwa namna gani pia zitapaswa kutolewa siku hiyo baada ya kuwa mahakama imesha tafakari na kutoa uamuzi kwenye hayo maombi mawili ya upande wa serikali. Ya, kwa hiyo kwa leo ni hayo, tutazungumza mambo mengi mengi zaidi, lakini tusisitize tu kwamba vitu vingine ni watu ni kujichosha tu, watu wengine wanajichosha tu bure. Sawa, si tumekaa mpaka saa hizi, lakini na hao wengine ambao sitaki hata kuwataja hizo kazi zao, nao wamekaa mpaka saa hizi. Very unnecessary. Ya, ni vitu ambavyo vingeweza tu kushughulikiwa kwa namna tofauti, lakini mradi swala liko mahakamani na kama anavyosema Boni ana mawakili wa kutosha, basi litashughulikiwa kwa mjibu wa sheria. Kizingiti cha pekee ni hicho tu kwamba leo imeshindikana kujadili kwa mpaka mwisho wake swala la dhamana, basi tutakuwa patient, is strong, tutaishughulikia hiyo Jumatatu tarehe 23 saa 5, na baada hapo tutegemea na uamuzi, tutajipanga namna ya kwenda mbele.
Unaweza ukatupa brief ya makosa yenyewe, sababu umesema anashtakiwa na makosa
Okay. Wanasema hivi, wacha tu nisome hapa. Wanasema kwenye shtaka la kwanza amechapisha habari za uongo kinyume na kifungu cha 16 cha sheria ya makosa ya mtandao, na wanasema kwamba mnamo tarehe 12 Septemba 2024 katika mkoa wa Dar es Salaam alichapisha Bwana Boniface Jacob habari za uongo kwamba pamoja na mambo mengine wanasema Mafwele mimi sijui ni nani, lakini wamemtaja kwenye hati ya mashtaka. Mafwele anatuhumiwa na familia nyingi kama mtu ambaye ameshiriki mauaji kwa moja kwa moja katika kuwapoteza ndugu wa baadhi ya familia zao, kupotea kwa mfanyabiashara Musa Mziba, kupotea kwa Deo Mugasa, kupotea kwa Adinani Hussein Mbezi, kupotea kwa vijana watano wa Grey. Hao ndio maneno walio ya quote verbatim, yani wameyakoti kwa Kiswahili chake, sijatafsiri hapo. Na hati ya mashtaka inasema alichapisha hayo maneno hayo katika mtandao wa Twitter wa X ambao zamani ulikuwa unaita Twitter, na kwamba kwenye hiyo akaunti ambayo ilichapisha ina jina la Boniface Jacob almaarufu ex-mayor Ubungo, na kwamba lengo lake lilikuwa ni kulaghai au kudanganya umma. Hiyo ndo kaunti ya kwanza, shtaka la kwanza. Shtaka la pili na lenyewe ni kuchapisha habari za uongo kinyume cha kifungu cha 16 cha sheria inaitwa Cyber Crimes Act, sheria ya makosa ya mtandao, na wanasema Mr. Boniface Jacob almaarufu wao wanavyodai huko ex-mayor Ubungo tarehe 10 Septemba 2024 katika mkoa wa Dar es Salaam walichapisha habari za uongo ambazo na nukuu kwa Kiswahili kama walivyonukuu kwenye hati ya mashtaka bila kuongeza chochote, mkawasifia ma-RCO wanaozuia uhalifu kwa kutenda uhalifu, bali ma-RCO waliojua kuteka, kukamata, kupiga watuhumiwa risasi, kuwafunga tape, kuwafunga mifuko ya nailoni usoni na kisha kutupa miili ya watuhumiwa ndio wanajua kazi ya upolisi. Na wanasema habari hizo zilichapishwa katika mtandao ule unaosema wa X ambao zamani ulikuwa kama Twitter, na kwamba akaunti husika iliyochapisha hizo habari ambazo wao wanasema ni za uongo na kwamba zilichapishwa. Maanake ya kwa hiyo katika majina ya Boniface Jacob almaarufu ex-mayor Ubungo, lengo likiwa ni kudanganya umma au ya kulaghai au kudanganya umma. Kwa hiyo kesi imefunguliwa tarehe 19. Ya kwa tutajadili mambo kadhaa ya kisheria. Akaunti ni yake, alichapisha kweli au aliotajwa huku ni kina nani, marasio ni wa nchi gani, huyu aliyetajwa si nani huku ni nani. Kwa hayo ni mambo ya baadaye, lakini kwa sasa hati ya mashtaka ndio kama hii yalisomwa mahakamani, na basi nafikiri kwa sasa ni hayo.
Mambo hayo umesikia? Tuhuma ni nyingi na sio Tuhuma ni nyingi.
Nimesikiliza. Sana.
Tuhuma kubwa ni kupotosha jamii kwa taarifa za uongo. Lakini tumeona hapo mawakili wake anatusomea makosa ambayo ameyafanya kwa kupitia zile nakala zake. Amechapisha nakala nyingi sana za watu kupotea, sijui kusema viongozi wa serikali, kitu ambacho nadhani
Sasa hizo nakala za watu kupotea, wamepotea kweli au ndo uongo kweli?
Sasa Hilo swala bado tuendelee kuachia mahakama, kwa sababu amesema bado anaendelea kufanyia kazi kufahamu kwamba kipindi anachapisha hizo nakala ni kweli hayo mambo yalikuwa yametokea yako hivyo, ili kufahamu kama ni ukweli basi inawezekana mtuhumiwa atakuwa yuko sehemu salama, lakini kama si kweli hayuko sehemu salama hata kidogo. Lakini pia akawa amesema kwamba wanaendelea kufuatilia kuangalia ni akaunti ambazo wamezitumia, akaunti za kwake au si akaunti za kwake. Unajua ubaya wa mitandao na uzuri wa mitandao ni kwamba mimi naitwa
Ndio.
Nina akaunti zangu zipo nyingi nyingi tu, Instagram, ukienda TikTok, ukienda Twitter, nina account at the same name. Kuna mtu mwingine anaweza akatumia vile vile jina langu na akatengeneza account pale akawa anatoa machapisho. Kwa hiyo inatakiwa ifahamike kwamba ni kweli mimi ndiye nimefanya ile chapisho au ni mtu mwingine aliyefanya ile chapisho kwa kutumia jina langu.
Hiyo tunaiona sana kwa hawa jina langu, kama inavyotokea sana kwa hawa watu maarufu, ukizingatia na yeye ni kada wa chama.
Na hapa
Kwa hiyo labda kuna watu wengine ambao walikuwa wanatumia jina lake kweli la akaunti kutoa taarifa, lakini ndio yote hatujafahamu hayo bila shaka.
au inawezekana labda akaunti yake ilikuwa hacked au akaunti zake zilikuwa hacked, na unajua mtu akihack akaunti yako anaweza akafanya shughuli zote pale.
Anafanya chochote.
Na tumeona wasanii imewatokea zaidi ya wasanii watatu wanne, imewatokea wana akaunti zao zinachukuliwa, vinapostiwa vitu vya ajabu, watu wanashangaa, he, leo ni kweli mtu fulani ameposti kitu fulani, baadaye anakuja kuona siku tatu mbele, sijui siku ngapi mbele, au akipata wazo la haraka atatumia hata platforms nyingine kusema jamani, akaunti yangu fulani fulani imehakiwa, chochote kitakachoendelea huyo si mimi.
Tunaanza kujiuliza fulani kaamkaje leo?
Na hii pia inanipa wasaa na nadhani pia inabidi tumjuze mtazamaji kuhusiana na Cybercrime Act inasema kitu gani.